Eneo la Maweni huko Malindi, kaunti ya Kilifi, wameghadhabishwa na ubomoaji wa nyumba zao pamoja na majengo ya biashara, wakidai serikali ya kaunti haikuwapa muda wa kutosha kabla ya kutekeleza zoezi hilo. Wakizungumza na wanahabari, baadhi ya waathiriwa wanadai kwamba wameishi eneo hilo kwa zaidi ya miaka 30 na sasa wanairai serikali kuwapa sehemu mbadala. Hata hivyo, mwakilishi wa ofisi ya mwakilishi wadi eneo la Shela, Mohamed Abad Nur, anasema sehemu hiyo ilitengwa kama barabara na kuwa serikali inatekeleza wajibu wake.
Watu hapa tulioathirika ambao ni wenye nyumba za hapa ni watu 11. Wale wengine ni watu ambao walikuja kukodisha kufanya biashara zao. Sasa hatuelewi ni shida gani iko hapa ndani mpaka tunapelekwa hivi kwa siku tatu tatu nyumba zinavunjwa. Tukijaribu kuongea na mheshimiwa hataki kutujibu. Tukijaribu kumwambia yule contractor atuelezee, hataki kutuelezea, ambapo mimi namuelezea barabara ya kwanza ilikuwa ndani ya show ivunje mpaka Cleopatra, haiko, ikakataliwa.
Barabara ndio hii yenye walikuwa wamepima mwanzo, kukakuja complaints kwa kuna watu wameguswa ploti zao. What they had to do, walikuwa wanafaa wakuja waongeze more space ili kuridhisha wale ambao ploti zao zimeguswa. But ikaja ikageuka from mita 9 zenye wanataka kufikia jana wanasema wanataka mita 30. Sasa tukashindwa, kwani barabara yenye ilitengenezwa wenye waliomba mwanzo mita 9 mpaka ikapewa contractor, contractor ameanza kazi, inabadilika badilika vipi kwa sababu ya complain ya watu wawili watatu hapa wenye wamesema barabara yao zimeguswa ifike mita 30?
Mimi nilikuja hapa na contractor kumuonesha barabara ni njia gani ambayo itapita. Baada ya kuitoa hii barabara kumuonesha contractor, akamwaga mawe akasafisha hii barabara. Kumbe hii barabara ilikuwa ule contractor ameichimba ama ameiweka kimakosa. Hii hawa mwenye plot ya 546 wakaja wakanipigia simu wakaniambia hii barabara ambayo tumeiweka hii sahihi iko kimakosa kwa sababu tumeingia katika ploti zao. Tukaja tukaangalia kwa ni kweli tumeingia katika ploti ambayo ni 546. So nikawachukua tukaenda kwa ward administrator na sub county administrator kwenda kuangalia hiyo mapu ya hii barabara. Baada tukaenda kuangalia.